Mange Kimambi ameendelea kumsakama sana mama yetu, rais wetu wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani amekuwa akizungumza maneno kashfa nzito, yani inafikia wakati sasa na wananchi pia nao, yani hata kwa wale ambao walikuwa wana imani na Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwaafekti sana kwa kauli ambazo hazina uthibitisho, kauli ambazo zimekuwa zikiendelea kumtia doa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni changamoto ambazo bila shaka kabisa kwamba sio Dr. Samia peke yake, bali pia hata marehemu John Joseph Pombe Magufuli pia alipitia changamoto nyingi sana ambazo pia zikiwemo kama hizi ambazo zinakuwa zinaendelea, na inafika wakati kabisa kwamba unashindwa kumwelewa Mange Kimambi, na ndio maana huwa narudi kwenye pointi kwamba huyu ni mfanyabiashara wa mtandaoni, so yeye ku click na ku link out na mada kama hizo ambazo anajua Watanzania watakuwa na attention na kumfuatilia, kwa sababu alishamchafua sana marehemu John Joseph Magufuli, alishamzushia mambo mengi sana. Sasa hata kwa hiki kipindi ambacho anamzushia na kumwongelea vibaya pia Dr. Samia Suluhu Hassan sio jambo la kushangaza wala sio jambo la kutisha, bali amekuwa tu akifanya kama biashara yake. Kwa hiyo watu inabidi sana, kabla ya kuweza kuamini kauli ama taarifa zake, inabidi tu waelewe kabisa kwamba huyu ni mfanyabiashara wa mtandaoni na biashara yake huwa anahitaji kuipamba na kuitengeneza kwa ubora na creativity ya hali ya juu sana. So cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media, short and clear.